Ukiamua kumwamini Bwana Yesu, basi jitahidi usimame na Bwana Yesu peke yake. Simama na Mungu peke yake. Epuka mila na desturi. Kumekuwa na dimbwi kubwa la watu, pengine ni wewe unanisikiliza. Ni kweli kabisa unampenda Bwana Yesu na unapenda kusikiliza maombi na mahubiri, lakini ndani yako ukikwama unaenda kwenye mila na desturi. Na wakati mwingine vitu vikiwa vigumu unaenda kwenye matambiko, unaenda kwenye mila, na wakati mwingine unatoa pesa kuwezesha ufanyikiwaji wa mila. Nataka nikwambia kwamba ikiwa umeamua kumfuata Bwana Yesu, jiepushe kabisa na mila na desturi. Ninatambua ya kwamba ni vitu ambavyo pengine kwa asili vilikuwa ni sehemu ya maisha na tulitegemea, lakini baada ya kumwamini Bwana Yesu tunahesabu nyakati zile kama ni nyakati za ujinga, nyakati ambazo tulikuwa bado hatujapata kweli au hatujamfahamu Bwana Yesu. Ni muhimu kuelewa neno la Mungu linavyosema. Ukisoma nami katika kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5 na ule wa 8. Anasema, ukisoma vizuri mahali hapo, anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa ni kinga yake au nguvu zake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kitendo cha kutegemea mila na desturi ambazo wanadamu wanazifanya, watu ambao wanaaminika kwenye familia na makao makubwa wanafanya, ni kitendo ambacho tunakuwa tumemwacha Mungu, na hiyo ni laana. Ukiacha imani ya Mungu, ukiacha kumtegemea Mungu na kutegemea vitu vinginevyo, manake unaingia kwenye laana. Sasa laana hii inaweza kuzuilia wakati mwingine usipate matokeo ya kudumu kwenye mambo ambayo ulitamani uone Mungu amekusaidia. Lakini ukisoma mstari huo wa sura 17 mstari wa 7, anasema amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ndiye tumaini lake. Yaani ukimtumaini Bwana kuna baraka. Mtumaini Bwana peke yake. Acha kutumaini mizimu, acha kutumaini matambiko, acha kutumaini vitu vinginevyo. Mungu anatosha kukusaidia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na ule wa 6, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila njia yako mkiri yeye, naye atakunyoshea mapito yako. Mtumaini Bwana, shikamana na Bwana. Acha kutumaini mila na desturi, acha kutumaini matambiko, acha kutumaini ibada za wafu, ibada za makaburi, kwamba wakati huu mambo yangu yamekuwa magumu, basi pengine makaburi yananiita au wazee waliokufa wananiita. Iache mizimu, shikamana na Mungu peke yake. Acha kutumaini vitu hivyo. Wakati mwingine huoni matokeo ni kwa sababu unachanganya imani mbili. Na imani inatuambia kwamba tukiamua kumfuata Bwana Yesu, basi tuamue, tumeamua maamuzi hayo peke yake. Achana na kuweka miguu sehemu mbili. Amua kuwa upande mmoja. Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Lazima atampenda huyu, atamchukia huyu, ataambatana na huyu na atamwacha huyu. Ukiamua kumfuata Mungu, mfuate Mungu peke yake. Na kukumbusha jambo hili, Mungu wetu ana wivu. Huyo Mungu uliyemwamini ana wivu. Hapendi utukufu wake apewe mtu mwingine. Hapendi kuchangamanisha nguvu. Mungu ana wivu, anasikia wivu ambavyo unaweka imani katika maeneo mawili tofauti. Mwamini yeye peke yake, mtumaini yeye peke yake. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, Mungu anakupenda kuliko kawaida. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8, anasema angalieni mtu awaye yote au mtu yoyote asiwaletee elimu nyingine ambayo inaweza kukudanganya kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya misingi ya dunia, wala si kwa namna ya kimungu. Mtu huyo tusimfuate wala tusiambatane pamoja naye. Kwa hiyo ni vizuri kumfuata Mungu peke yake. Ni vizuri kuambatana na Mungu peke yake. Ni vizuri kushikamana na Mungu peke yake. Amua. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8 anasema Kristo Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ukiambatana naye hawezi kukuacha. Yeye ukiambatana naye hawezi kukutupa, atakuwa pamoja nawe, atakusaidia, atakutetea, atakuvusha kwenye kila nyakati ngumu, atakusaidia kwenye kila wakati ambao katika hali ya kawaida ulikuwa unaona uwezi, yeye atakusaidia. Ukiona unapitia nyakati ngumu, basi jitahidi kumpatia yeye fadhaa zako. Anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, yeye anajishughulisha sana mambo yetu. Tukimwamini yeye, tukimtegemea yeye, atatusaidia. Wakati mwingine weka imani kwa Mungu tu, hata kama unapitia situation ngumu kiasi gani, unapitia ushawishi mkubwa wa marafiki na ndugu, wanasema wewe pengine paka ukatabike ndio ukae sawa, ona hauko sawa kwa sababu hujaenda kwenye mila na desturi. Hivyo vitu vitakupotezea muda. Amua kuamini katika Kristo Yesu. Ukimwamini Bwana Yesu utaweza kuvuka kwenye kila nyakati ngumu. Nataka nikuombee sasa.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya hatua za imani ambazo mtu huyu amezifanya. Ndani ya moyo wake ameamua kukuamini wewe peke yako, na wewe umeweka kwenye neno lako ya kwamba mtu akikuamini wewe ukaahidi ya kwamba atapata 100 duniani, atapata 100 mbinguni. Ni wakati huu Bwana, naomba umpatie haja ya moyo wake, muondolee mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Hilo pepo la mawazo mabaya ambao limekuvaa likuachie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naufungua moyo wako, nafungua nafsi yako, nafungua nia yako. Ninakuombea mahali ulipo, Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Kila mawazo mabaya ninayaondoa, kila nia mbaya yule shetani ninaiondoa. Ninakuombea, pokea wepesi, pokea ufungulivu. Kila roho za kimila, maagano ya kimila nayasambaratisha ndani yako, ninayakemea katika jina la Yesu. Na kuombea ufungulivu, na kuombea nuru ya Mungu iwe kwako, na kuombea wepesi wa kimungu uwe kwako katika jina la Yesu. Mawazo mabaya nayaondoa, uzito wa kila namna nauondoa, roho za miungu zinazoweza kufuatilia naziondoa. Wengine mnafuatiliwa na mizimu, mnafuatiliwa na miungu, mnafuatiliwa na viungu. Napiga na kuharibu hizo madhabahu za giza, zikuachie kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na kutangazia nuru ya Mungu ikuangazie, na kutangazia uzima katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, pokea neema, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Kila neno la giza ambalo linajinua kwako naliondoa. Mawazo ya kurudi nyuma, roho za miungu, roho za kipepo, maagano ya wafu kwa njia ya ndoto nayaondoa kwa jina la Yesu. Hofu ya mauti naiondoa kwa jina la Yesu. Vitisho vya namna zote na viondoa. Pokea usalama, pokea neema, pokea ulinzi mahali ulipo. Nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya, pokea neema mpya, pokea maamuzi makubwa katika jina la Yesu. Usirudi nyuma tena katika jina la Yesu. Usinaswe tena na matamanio ya dunia, usinaswe tena na matamanio ya miungu. Kila ushawishi na kuombea Mungu akusaidie kuushinda. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Kila miungu, kila mizimu na matambiko na vunja vyote, kila makaburi na pombe za kishetani na zikemea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, watakachotuma chochote kibaya kisikupate, uwe salama katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe neema, uwe salama katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, wewe ni mbarikiwa. Mungu akutendee mema, akupe wepesi kwenye kila unaolifanya. Ukaende kuona Mungu akikusaidia na akikupa wakati mzuri kwa jina la Yesu. Jitahidi usirudi nyuma, weka imani yako kwa Mungu peke yake, itaweza kusaidia. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe na nimekufundisha ujumbe huu. Lengo ni kuinua imani yako na kukufanya uweze kuwa sawasawa. Basi unatamani kupokea vipindi vya kiroho zaidi, ingia WhatsApp, ingia TikTok, andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Vivyo hivyo unaweza kaingia YouTube ukaandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, na hata Facebook ukaandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, ukawa mmoja kati ya wale wanaopokea vipindi vya kiroho kwa wakati. Usiache kusubscribe na kunifollow ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki, akutie nguvu, akupe wepesi kwenye kila jambo. Unasikia amani ndani ya moyo, unatamani kujiconnect na maombi haya au ibada hii au kusindikiza ibada hii kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba 0743 91 32 91. Narudia tena 0743 91 32 91. Ni namba ya Vodacom, na pia unaweza kunitafuta WhatsApp kwa namba hiyo hiyo nami nikakuhudumia zaidi.